Tunaendelea kuhojiana na mmoja badala ya mwingine. Nafasi hii pia tuna dada yetu hapa na atajitambulisha kwa jina.
Una nini? Rangi. Jamani, michezo ipo.
Kwa jina anaitwa, sogea hapa. Kwa jina anaitwa George Roman kutoka hapa hapa Utakaso Television.
Temu hii hapa, alafu ni rangi kwa hapa.
Jina yako tafadhali, unaitwa nani?
Naitwa Teopista Ernesto Matelebe.
Hapa nitakwambia bwana Bilali, nakwenda kitu kilichopunguka kwa kanisa hili.
Una muda gani toka umeanza kuabudu mahali hapa?
Nimeanza kuabudu hapa mwezi wa pili.
Wewe unioni kanisani.
Toka mwezi wa pili.
Ndio.
Mimi napenda nikwambie ukweli.
Tokea kwa huo muda takribani miezi miwili iliyopita mpaka sasa, ni pengine kwa faida ya watazamaji wetu wanaotuangalia, ni matendo gani Mungu ambayo amekufanyia kwa huo muda toka ulipoanza kuabudu mahali hapa
Unioni kanisani. Hivi nina imani hii hata leo nipo. Kwa nini nina imani?
Ni matendo mengi tu aliyonitendea.
Siku moja japo sijaanza kuja kanisani mimi, alianza kuja mke wangu.
Tendo la kwanza nilikuwa naanguka kifafa miaka yote toka nasoma niko shule.
Kwa jina maarufu nasema tu ni bibi mdogo wa mwisho kwenye ukurasa wa changamoto zote nilizopitia.
Namshukuru Mungu nilivyoingia kwenye madhabahu hii sikuanguka tena mpaka leo.
mpaka leo hujaanguka tena?
Mpaka leo sijawahi kuanguka.
Wewe unasema umepitia changamoto, nikamwambia mke wangu
Hakika Mungu ni mwema kabisa.
Amina, amina.
hujapitia changamoto.
Watu
Pengine unge faida ya watazamaji wetu wanaotuangalia sasa hivi, ungewashauri kipi ambacho pengine ungependa kuwashauri wale ambao hawajawahi fika mahali hapa na wangetamani kufika mahali hapa na kupokea muujiza kama ambavyo wewe Mungu amekutendea?
Nilikotoka mimi ni changamoto kabisa. Akasema mimi tunataka tuachane. Nikamwambia basi mimi sijaamua bado tuachane.
Kwa kweli ninawashauri wafike mahali hapa, ni mahali sahihi, kuna uponyaji wa kutosha.
Nikamwambia kibuku lako nitafute niende kwa mwenyekiti.
Karibu tena kwenye mkesha wa Farasi Mweupe.
Amina, asante.
Nikienda kwa